Oya mwanangu Ayubu.
Oi.
Da. Mwanangu hapa anatembea, natembea mwili tu lakini akili hata haipo hapa mwanangu.
Bana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika maisha unaweza ukampenda mtu ambaye hakupendi.
Ndio kile nikuta mimi sasa hicho mwanangu napagawa.
Ilikuwaje kwanza? Hebu nielezee.
Da. Na yule mwanangu yule mtoto.
Eh.
Japo wiki ya tatu, ushaona.
Ndio.
Sijaona SMS. Sijaona kunitafuta kwa aina yoyote unajua wewe.
Yaani wewe unamtumia message ila yeye ajibu. Wewe unampigia simu apokei.
Ajibu wala haoneshi ishara yoyote. Hapokei.
Nakwambia mwanangu ni Ayusha hiyo.
Sasa issue iko vipi unajua? Mimi nataka niende kwao.
Aya.
Kama na changamoto yoyote nijue.
Kwao baba.
Au unaonaje?
Kwenda kwao sio fresh.
Hamna naingia kwao.
Kwenda kwao sio fresh. Ila nataka nikushauri kitu kimoja.
Kitu gani?
Tumpigie simu kwa namba ya tofauti. Yeah. Ili akuje.
Sana wewe. Unaona kuwaje?
Yaani hapo cha kufanya, mpigie simu kwa namba tofauti.
Kweli?
Eh. Mpigie simu kwa namba tofauti au tumtumie message kwa namba ya tofauti.
Wangu ndio changamoto. Unajua watu wengi wanakataliwaga hizi challenge ujue. Hebu sikieni jamani. Hebu sipati tu inadoka tuone itakuwaje. Hebu subirini kwanza.
Eh, yes.
Wala wewe ushauri wako kijinga. Mimi hebu
Watu mtafute alafu tuone.
Tuende kwenye comment section hapo. Okay.
Yes, kwenye comment section hapo comment, alafu toa maelekezo kwamba je, huyu mtu tumpate nyumbani kwao Tutafute kwenye namba ya tofauti.
Tumpate au tumtafute? Haya, nasubiri comment.
Yes.